Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ninakukaribisha sana katika wasaa mzuri huu tunapoenda kujifunza neno la Bwana. Katika siku ya leo tutakuwa na somo zuri ambalo linasema nguvu ya upendo na kutii. Nguvu ya upendo na kutii. Unaweza ukajaribu kujiuliza upendo na kutii huwa kuna mahusiano gani? Kiuhalisia, upendo na kutii ni vitu ambavyo huwezi kuvitenganisha. Na leo mpenzi mtazamaji, nataka nikushirikishe neno hili uone mahusiano yaliyopo kati ya kupenda na kutii. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nitatamani tuweze kulielewa. Sasa kabla tujaendelea, hebu naomba nikuulize swali. Wewe pamoja na mtu uliye naye karibu hapo au wewe peke yako, hebu jaribu kuwaza swali hili. Je, mwanadamu ambaye amesamehewa dhambi anaweza kuishi milele mbinguni? Mwanadamu ambaye amesamehewa dhambi anaweza kuishi milele mbinguni? Nikushirikishe tu jibu kwa haraka, hapana. Si tu kusamehewa dhambi kunaweza kukamfanya mtu afae kuishi katika uzima wa milele. Fuatana nami katika somo la leo, utajua kwa nini na inakuwaje. Nikurudishe nyuma kidogo. Mwanadamu alipoumbwa na Mungu katika bustani ya Edeni, alimuumba ili adumu kuwa katika muunganiko naye. Adumu kuwa katika muunganiko naye. Mwanadamu aliumbwa ili aishi akimpenda Mungu, aishi akimtii Mungu. Na unajua kumpenda Mungu na kumtii Mungu ndizo zilikuwa nyenzo kubwa mbili ambazo zingemfanya mwanadamu aendelee kuishi. Na maisha ambayo mwanadamu alipewa kwenye bustani ya kuona mimea, kuona wanyama, kuona miti na Mungu alimtembelea. Hayo maisha yalimfanya Adamu ampende Mungu. Lakini hilo halikutosha. Mungu alimwekea pia kitu ambacho kingeonesha utii, kingemshirikisha Adamu pamoja na Hawa utii wao kwa Mungu. Hiki kingeonesha kwamba aidha wanamtii Mungu au kuna namna fulani wanapungua kwenye kumtii Mungu. Fuatana nami kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza, sura ile ya pili na ule mstari wa 10, kuanzia mstari wa 15. Neno la Bwana linasema, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Mti huu uliowekwa kwenye bustani ulikuwa sawa na miti mingine, ulitoa matunda kama miti mingine ilivyotoa matunda. Ile miti ambayo Adamu alipewa kwa ajili ya kutumia kwa chakula ilifanana pia na mti huu, lakini mti huu Mungu yeye aliutenga ili kwamba apime utii wa mwanadamu, amshirikishe, amuoneshe Adamu kwamba unaweza kunitii, unaweza kunitii au hauwezi kunitii. Kwa hiyo Mungu aliweka ili amshirikishe. Niseme kidogo hapa kiuhalisia, Mungu sio kwamba huwa afahamu tabia zetu, lakini kwa nini anaruhusu baadhi ya nyakati kwenye maisha yetu tuzipitie, baadhi ya vitu tuwe navyo, baadhi ya vitu hatuhitaji tusivifanye, ni ili atushirikishe utii wetu kwake nasi tuweze kuona. Sasa Adamu na mkewe Hawa walipowekewa mti huu katika bustani, wakaambiwa wasiule. Manake Mungu alichokihitaji hawa watu siku zote watakapouona mti huo na wakajizuia wasiule mti huo, basi wangekuwa wameonesha utii wao kwa Mungu. Na la ajabu ni hili, kumbe mti huu ndio ulioshikilia maisha yao ya uaminifu kwa Bwana. Kwa wao kutokula mti huu ndiko kungewafanya waendelee kuishi katika bustani ya Edeni bila madhara ya dhambi. Kwa hiyo Walipoishi siku zote walionyesha upendo, lakini sasa sehemu ya pili, mti huu unathibitisha utii wao kwa Mungu. Lakini habari mbaya ni hii. Sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo ukisoma inaonyesha mwanzo wa Adamu sasa kuacha kuwa mtii kwa Mungu. Neno la Mungu inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Haya yalikuwa ni maneno ya nyoka akiongea na mwanamke, yaani Hawa, akiongelea mti ule, mpenzi mtazamaji, ambao Mungu amewazuia Adamu na Hawa wasiweze kula. Sasa somo la leo tunataka tuone nini yalikuwa madhara ya kula mti huu uliozuiliwa. Karibu tuombe. Baba Mtakatifu, ninakushukuru sana. Umempatia mpenzi mtazamaji fursa hii ya pekee sana ya kusikiliza habari yako njema juu ya mahusiano ya upendo na kutii. Na hivyo baada ya kuwa tumeangalia kurasa chache hizi za Biblia, tunataka utufundishe mahusiano yaliyopo kati ya upendo na kutii. Kwa jina la Yesu, amen. Adamu na Hawa wakaletewa jaribu hili na Shetani. Usisahau mti huu ambao ulikuwa na matunda ambayo yanalika kabisa, na kumekuwa na dhana mbalimbali kwamba mti huu pengine kula matunda ya mti huu labda ilikuwa ni kushiriki tendo la ndoa kabla ya wakati. Kiukweli mtazamo huo Biblia inaweka vizuri. Tangu walipoumbwa Mungu aliwabariki akawaambia zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo kuongezeka kusingetokea kama kusinge kuwepo na tendo la ndoa. Na kwa hivyo basi hiyo kumbe sio mti unaomaanishwa hapa. Huu ulikuwa ni mti halisi. Sasa karibu tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 6. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha sauti ya Bwana Mungu kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Mstari wa 9. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Adamu na Hawa wakala matunda ya mti huu uliozuiliwa. Hebu weka pembeni mti huo, chukua dhana ya awali ya uwepo wa mti huo. Uliwekwa ili kuthibitisha utii wao kwa Mungu. Kumbe kitendo cha Hawa wawili kula matunda ya mti huu walithibitisha wazi kwamba wao hawana utii kwa Mungu. Sasa nikurudishe nyuma kidogo. Kwa nini walikula matunda ya mti huu? Ukitaka kujua sababu ya kula matunda ya mti huu utaipata tukirudi kidogo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 1, usikie maneno yafuatayo. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mstari wa 2, mwanamke akamwambia nyoka, Matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Sasa mpenzi mtazamaji, sikiliza jibu hili la shetani na njia aliyoitumia kuwafanya wanadamu hawa wasiweze kumtii Mungu, wale matunda ya mti huo. Sikia sentensi hizi. Anasema, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Neno hili la hamtakufa lilianza kuhamisha mawazo ya mwanamke kutoka katika kumtumainia Mungu. Ilianza kuhamisha mawazo ya familia hii kutoka kwenye kumwona Mungu ndiye wa kusikilizwa. Maana kama amesema msile, wao walimsikiliza kwa muda mrefu, na wanapoambiwa na nyoka msile, ndani ya mioyo yao inaingia sauti nyingine inayojaribu kuwatoa katika mtazamo wa wao kumwona Mungu ni wa kusikilizwa kuliko mwingine. Akaendelea kusema, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Sentensi hii ya shetani, chukua neno la kwanza, hamtakufa. Neno la pili anasema mtafumbuliwa macho, mtakuwa kama Mungu. Kwa chukua maneno hayo mawili, neno la kwanza hamtakufa, neno la pili mtakuwa kama Mungu. Sasa shetani alichokifanya, ndani ya mioyo yao walikuwa na upendo, walikuwa na utii kwa Mungu. Aliposema hamtakufa, akaleta mashaka. Na alipoleta mashaka, inamaanisha mashaka yakaanza kuondoa upendo. Kama Mungu alikuwa juu katika mioyo yao, wanapoambiwa hamtakufa, kuonesha kila ambacho Mungu anasema chaweza kutokuwa kweli, manake wanaanza kujengewa hofu, kutomtumainia, kutomwamini, na vitu hivyo vikitokea, upendo unaondoka. Kwa hiyo katika moyo wa Hawa upendo ukaondoka kwa Mungu, na ndipo aliporuhusu moyo huo, likaja neno la pili, akasema mtakuwa kama Mungu. Mtakuwa kama Mungu. Maana yake wakajengewa moyo kwamba hata wao wanaweza kuwa huru mbali na huyu Mungu ambaye wakati mwingine anaweza asieleweke. Kwa hiyo Mungu asiyeeleweka, Mungu ambaye mambo yake yanaweza kugeuzwa, neno hilo linaletwa sasa ndani ya moyo wake, anaona hata wao kumbe wanaweza wakawa sawa na yeye, wanaweza wakamzidi Mungu, wanaweza wakaamua nini wafanye, wanaweza wakaamua nini wasifanye. Kwa hiyo wakajaribiwa kwa jaribu hilo. Bahati mbaya ni hii, ikiwa mwanadamu angeondokewa na upendo ndani yake kwa Mungu, angeondokewa na utii kwa Mungu, sura ya Mungu ingeondoka katika akili ya yule mwanamke na mwanaume walioitwa Hawa na Adamu. Sasa ukisoma mafungu ambayo yanaendelea, yanaonesha walikula. Mwanamke akachukua lile tunda, akaliona linatamanika. Na unajua baada ya maneno hayo kuambiwa na shetani, mstari wa 6 anasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, alafu wapendeza macho, hakuona mti wakati upendo wake kwa Mungu bado upo. Hakuona mti wakati moyo wake ameujenga kwa Yesu, kwa Mungu. Ni kusema nini? Katika moyo wa mtu anayempenda Mungu kuna baadhi ya mambo kwenye maisha hataona fahari yake. Katika moyo wa mtu anayemtii Mungu, anayempenda Mungu, anamtii na anampenda, katika moyo wa mtu huyo kuna baadhi ya mambo katika maisha ni mazuri kwa watu ambao hawana upendo kwa Mungu, Kuna baadhi ya mambo kwenye maisha ni mazuri kwa watu ambao hawana utii kwa Mungu, lakini kwa mtu wa namna hii anayempenda Mungu na anayemtii Mungu, mambo hayo yanakosa nguvu, mambo hayo yanakosa thamani, mambo hayo yanakuwa si kitu. Ni kama ambavyo Paulo anasema, anahesabu mambo yote kuwa sawa na mavi. Maana yake anayaona kwamba ni mambo yasiyokuwa na heshima. Maana yake ni kusema Adamu na Hawa wakati wakiwa na upendo, wakati wakiwa na utii kwa Mungu, mioyo yao ilimwona Mungu kwenye fahari kubwa, ilimwona Mungu kwenye uzuri mkubwa, ilimwona Mungu akiwa juu sana. Lakini waliporuhusu kumsikiliza shetani, akashawishi mioyo yao, ndipo walipogeuka kuliona tunda walilokuliona ni baya, waliloliona halifai, sasa hivi ni zuri. Tena wakaona hili ni la kula, linafaa kulika, na mwanamke akachuma akala. Nikutie moyo, mpende Mungu, kuwa na utii kwa Mungu. Kuna mambo mengi kwenye maisha utayaona hayana thamani. Kuna mambo huenda, mpenzi mtazamaji, unayapitia. Unapitia uraibu fulani, unapitia uzoefu fulani wa maisha ambayo roho yako inathibitisha kabisa haya yampendezi Mungu. Nikuambie jambo jema, mpende Mungu, mtii Mungu, mambo hayo utakosa kuyaona yakiwa ya thamani. Sasa nikusogeze mbele. Baada ya kuondokewa kwa upendo na kuondoka kwa utii katika mioyo ya watu hawa, wakaachwa na ombwe ndani yao. Na panapoondoka upendo, pakaondoka utii kwa Mungu, anakaa shetani mwenyewe, na ndipo asili yao ikabadilishwa ikawa ni dhambi. Kitabu kile cha Warumi sura ya 5 na aya ile ya 19. Karibu mpenzi mtazamaji, twende pamoja hapo. Kitabu cha Warumi sura ya 5 na ile aya ya 19, neno la Mungu linasema, kwa sababu kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi. Kitendo ambacho Adamu na Hawa walikifanya, walichukua asili hiyo ya dhambi, kutompenda Mungu, kutomtii Mungu, kukaingia ndani yao. Na kulivyoingia ndani yao, kila kizazi ambacho kingetokea kwao, hicho kizazi ndani yake kingekuwa na kutokuwa na upendo kwa Mungu na kutokuwa na utii kwa Mungu. Nikwambie, ndio maana tuna Injili. Injili inakuja kuwaita watu kuwa na upendo kwa Yesu, kuwa na upendo kwa Mungu, kuwa na upendo na utii kwa Mungu. Kwa hiyo dhambi hii ikaingia ndani. Kwa hiyo haikuishia kuhesabika kwamba ni kosa, lakini ikaingia kuwa madhara. Chukua mambo mawili hayo, mpenzi mtazamaji, utanielewa. Haikuishia kuhesabika kuwa ni kosa limefanyika, kwamba limehesabika ni kosa, lakini ndani yake iliingia asili ya dhambi. Kwa mambo mawili hayo yachukue, ni kama ambavyo wewe na mimi, mpenzi mtazamaji, tunaweza tukakosea, inahesabika kosa, tumefanya kosa, lakini ndani kuna asili. Labda nikurahisishie hivi, mimi na wewe tunaweza tusiibe, lakini haimaanishi hatuna asili ya kuiba. Tunaweza tusizini, lakini haimaanishi hatuna asili ya kuzini. Tunaweza tusitende ubaya fulani, lakini haimaanishi kwa kutokufanya ubaya fulani sisi ndani yetu ubaya huo haupo. Tendo hili la Adamu na Hawa walilolifanya lilibadilisha kila mtu ambaye angekuja anayeitwa binadamu, ndani yake ingeumbika asili ya dhambi. Kwa hiyo kosa lilihesabika wamekula tunda, lakini pia asili ikaingia. Sasa hapo ndipo swali langu linakuja, lile nililosema tutalitazama leo, kwamba je, inatosha tu kwa mtu aliyesamehewa dhambi kuishi katika uzima wa milele? Jibu nilikupatia pale mwanzoni nikasema haitoshi. Kwa nini haitoshi? Fuatana nami katika somo la leo utaweza kuelewa, mpenzi mtazamaji. Sasa baada ya kuwa wamekula tunda, wameruhusu asili ya dhambi ingie ndani yao, nini kilipaswa kutokea?
Jambo la kwanza, wamefanya kosa, wamefanya dhambi. Lakini kama tulivyoona, jambo la pili, asili imeingia. Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 15 mpaka aya ya 17 anasema, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Maana yake huyu mwanadamu alipokula tunda alifanya kosa, lakini ikaumbika asili ya dhambi. Mwanadamu huyu alipaswa kufa. Mungu hakutamka maneno haya kama hukumu. Hakutamka maneno haya kama kumkomoa. Alimpatia taarifa ya matokeo ya kuwepo kwa asili ya dhambi ndani yake. Asili ya dhambi ni kujitenga na Mungu. Popote penye asili ya dhambi panadai kujitenga na Mungu, panadai kumkataa Mungu, panadai kutomtii Mungu. Na hivyo mambo haya yangemfanya mwanadamu kama atajitenga na Mungu, akakosa uhai, akakosa sura ya Mungu, mtu huyu matokeo yake yangekuwa ni kupotea. Lakini kitabu kile cha Yohana wa kwanza sura ya 4 aya 16, Yohana wa kwanza sura ya 4 na ile aya ya 16, neno la Mungu linasema, nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akae katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Maneno yote haya yanatia faraja. Chukua neno moja, Mungu ni upendo. Mungu aliyemuumba mwanadamu, yeye asili yake ni pendo. Upendo aliyokuwa nao Mungu, akamuona mwanadamu anaenda kupotea. Ule ule upendo aliyokuwa nao wakati wa kumuumba, ndio huo huo akaamua kuutumia kumkomboa mwanadamu. Ni kweli Adamu hakufa hapo hapo, ni kwa sababu ya upendo. Ikailazimu mbingu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, wote hawa waje wapange mpango wa kumkomboa mwanadamu. Kabla ya kumuumba, mpango ulikuwa umekwisha kupangwa, na sasa mchakato ulikuwa unaanza wa utekelezaji wa ukombozi. Na hivyo mwanadamu baada ya kuwa amepoteza upendo na utii, akamkimbia Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 ukisoma na ule mstari wa 9, anasema Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Mwanadamu alipopoteza upendo na utii kwa Mungu, baada ya kula tunda, moyo wake ukawa na mashtaka, ukawa na guilty. Na hivyo kila aliposikia nyayo za Mungu, yeye akakimbia. Hakuhitaji tena kusikia. Niwaambie, kukimbia kwa Adamu hakuhitaji kusikia. Akawa na hofu, akamwona Mungu ni adui, akamwona Mungu atakapokuja karibu naye atamdhuru. Lakini wakati mwanadamu anamkimbia Mungu, Mungu alikuwa anamkimbilia mwanadamu.
Nikutie moyo, kuna wakati unaweza ukafanya baadhi ya vitu, nikafanya baadhi ya mambo, tukamkosea Mungu, na hata radha ya Mungu katika mioyo yetu ikakosa, hamu ikaisha, ni kama tukaparalyze kiroho, tukaona Mungu ni Mungu wa hukumu tu, tukaona Mungu ni Mungu ambaye ana hukumu tu. Lakini kutie moyo, hapa tunafundishwa wakati mwanadamu wa kwanza alipofanya dhambi iliyokuwa ya kwanza duniani, ambayo tungeweza kusema ilikuwa kubwa, wakati huo anakimbia Mungu, penzi lake likamkimbilia. Penzi lake likamkimbilia. Kwa nini penzi lake lilimkimbilia? Nikutie moyo, lilimkimbilia kwa sababu tayari mpango wa ukombozi ulikuwa umekwisha kuwekwa kupitia njia ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ambaye ni Mungu. Na hapa nianze niweke mambo machache vizuri. Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Majina haya matatu yanaweza yakaleta ukakasi kidogo kwenye kueleweka. Mbinguni hakukuwa na Mungu Baba, hakukuwa na Mungu Mwana, wala Mungu Roho Mtakatifu. Imetajwa Mungu Baba ili kutusaidia sisi jamii ya wanadamu kuwatofautisha hawa watatu katika utendaji wao. Lakini kwa nini tumuite Mungu Baba? Kwa nini huyu aitwe Mungu Mwana? Katika enzi hizi ambazo Yesu alikuja hapa duniani, kwa mtu yeyote alithamini sana mtoto. Alithamini sana mtoto. Kama unakumbuka kisa kile cha Ibrahimu alipoenda kumtoa Isaka. Anapomchukua Isaka kumtoa, ni mtoto pekee ambaye alikuwa naye wa ahadi. Kitendo cha kwenda kumtoa, alihesabika anatoa kitu cha juu sana ambacho hakuna kingine ambacho angeweza kukitoa kikaonesha upendo wake kwa Mungu. Alipoenda kumtoa mtoto, hapo ndipo alithibitisha kwa kuona yeye mwenyewe, kwa kuhisi yeye mwenyewe kwamba kwa kweli nimetoa, nimetoa kwa upendo. Na kauli hiyo hiyo ikatumika kutusaidia jamii ya wanadamu kwamba Mungu anayepewa jukumu la kutoa kati ya Mungu watatu ni Mungu ambaye anaitwa Mungu Baba. Lakini anayetolewa, anayekuja kufa, akapewa jina la Mwana, Mungu Mwana, ili kuonesha mbingu inatoa kitu cha thamani, kitu cha juu katika hadhi, kitu cha juu katika thamani. Anapotolewa huyu mwana, anapoenda kutolewa na Mungu, ndiye pekee aliyepo. Ndiye pekee. Hakuna kingine ambacho mbingu iliona itoe isipokuwa Mungu mwenyewe. Kati ya Mungu ambaye ni ofisi ya Mungu, akaja kwa ajili ya kufa kwa ajili ya dhambi. Sasa tuelewe mambo haya mawili. Jambo la kwanza, Yesu ni Mungu, na anapokuja kufa hapa duniani, jambo la pili lieleweke, anakufa kwa sababu yeye ndiye chanzo cha uhai. Mwanadamu baada ya kupoteza upendo na utii, asingeokolewa na mwanadamu mwenzake, kwa sababu mwanadamu mwenzake sio chanzo cha uhai. Asingeokolewa na malaika kwa sababu sio vyanzo vya uhai. Asingeokolewa na mimea, asingeokolewa na fedha, isipokuwa alihitajika anayekuja awe ni chanzo cha uhai. Kwa jambo la kwanza, aliyekuja alikuwa ni Mungu, na hivyo anakufa kwa sababu yeye ndiye chanzo cha uhai. Sasa huyu mwanadamu ambaye amepoteza upendo na utii, anapomtazama Yesu ambaye alikuja katika Injili zote nne, kwenye kitabu kile cha Mathayo, kitabu cha Marko, kitabu cha Luka na kitabu kile cha Yohana, inaandika Yesu alikuja, na tusome kidogo hapo kwenye kitabu kile cha Mathayo sura yake ni ya kwanza na ile aya kuanzia aya ya 23. Anasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mathayo kinaanza kutuonesha kwamba huyu Mungu anapokuja duniani anakuja ili afe. Na kwa nini anakufa? Ni kwa sababu Mungu alisema tunda lile likiliwa mwanadamu atakufa. Rudi nyuma kidogo tuseme mwanadamu atakapokosa utii kwa Mungu, atakapokosa upendo na utii kwa Mungu, mwanadamu huyu atakufa. Kumbe Yesu anapokuja hapa duniani na kufa msalabani, anachokwenda kukilipa, jambo la kwanza inabidi akalipe kifo cha wanadamu. Yaani kwa maana kwamba hawa wanadamu wamepoteza hadhi ya kuishi tena. Kwa nini wamepoteza hadhi hiyo? Ni kwa sababu ndani yao imeingia asili ya dhambi. Na kama ipo asili ya dhambi, hakuna siku yoyote mwanadamu angeweza kumtii Mungu. Na kama hakuna uwezekano mwingine wa mwanadamu kumtii Mungu ambao ungetokea, maana yake mwanadamu huyu anapaswa afe. Sasa wapenzi watazamaji, ni kwamba kumbe ilibidi Yesu aje afe kwa ajili ya mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, lile kosa ambalo limeandikwa lifutwe, hapo mwanadamu anasamehewa dhambi. Lakini jambo la pili, ili mwanadamu aendelee kuishi, lazima ilibidi asili ibadilishwe. Niweke vizuri hapo. Kusamehewa kwa kosa la mwanadamu kusingemfanya aweze kuishi. Okay, labda hapo nyumbani huko na watoto wadogo ambao unaishi nao. Nitolee mfano kwa watoto hawa ambao wananitazama pia, kama kuna mtoto huenda na yeye pia akaelewa mfano huu. Kukiwa na mtoto mdogo ambaye ndani yake ana tabia ya kudokoa sukari. Mama akimkuta amedokoa sukari na wakati mwingine akawa ameficha namna hii, akamwambia mtoto leta, leta mkono. Anapotoa ana sukari, hawezi kujisamehe mtoto. Mama anachokifanya anaweza akamsamehe, akamwambia nilipaswa nikuadhibu kwa kosa la kuramba sukari, kwa kosa la kudokoa sukari. Lakini mama atakapoahirisha kufanya hivyo, atakapomsamehe, haimaanishi ameingia ndani ya mtoto akaondoa tabia ya kuiba sukari. Ndicho kitu ambacho Yesu alikifanya. Yesu hakuja duniani tu kwa ajili ya sisi tusamehewe dhambi. Tusamehewe dhambi, lakini Yesu atutafutie asili nyingine. Utaweza kunielewa vizuri kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya 5 mstari wa 19 na ule mstari wa 20. Hebu twende pamoja hapo mpenzi mtazamaji. Kitabu kile cha Warumi sura ya 5 na ile aya ya 19 na aya ya 20. Neno la Mungu linasema hivi: kwa sababu kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi. Waliingizwa kwenye hali. Sio kwamba watu wote walifanywa walihesabika wamekosea. Waliingizwa kwenye asili, waliwekewa asili. Kwa lugha ya wenzetu wanasema imputation. Imputation, yani dhambi ilikuwa imputed, iliingia kwao. Sio kwamba wanadamu wote walikula tunda, japo Adamu na Hawa kosa lake lilikuwa ni kula tunda, lakini alipokula tunda ni tendo, lakini asili iko ndani. Na kwa hiyo anachokisema hapa, kwa sababu kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, maana yake Kila mwanadamu yeyote ndani yake iliingia asili ya dhambi. Ninakuomba usifumbe masikio katika hili, ninakusihi sana. Kama ungeweza kunitegea masikio, upo kwenye gari, labda ni flash yako unaisikia, upo nyumbani na familia, au labda unapita unasikiliza mahali fulani, naomba usikie hili. Moja ya jambo ambalo lazima ulichukue kwa umakini mkubwa, tena kwa uzito mkubwa, ni kwamba dhambi ya Adamu aliyoifanya katika bustani ya Edeni ilibadilisha asili zote za wanadamu. Haikuwafanya wote wafanye kosa moja. Ndio maana mimi naweza nikaiba, lakini wewe huenda usiibe, lakini ukazini. Unaweza wewe ukapiga mtu, lakini mimi nisimpige mtu, lakini mimi nikamsengenya mtu. Wote tumefanya makosa mbalimbali, lakini asili yetu ni moja. Unaweza ukampita mtu barabarani, unaweza ukamuona, umekaa naye hapo nyumbani, ni ndugu yako. Wote asili yetu ni moja. Tuliipata kutoka kwa Adamu, kwa wazazi wetu hawa, asili ya dhambi. Neno la Mungu linaendelea kusema kwa sababu kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Aha, kumbe mpenzi mtazamaji, ni kusema kwamba kuondoka kwa upendo na utii wa mwanadamu kwa Mungu, hivyo hivyo ilibidi itafutwe suluhisho la kosa. Lakini si tu kosa, itafutwe pia suluhisho la moyo huu wa kutokutii asili hii. Na nikwambie, mimi na wewe tusingeweza kufanya jambo hilo. Ashukuriwe Bwana ambaye vitabu vyote vya Injili vinne vinaeleza maisha ya kuja kwa Yesu hapa duniani. Mungu wetu akakubali kuja akavaa mwili huu wa dhambi, na alipokuja akavaa mwili huu wa dhambi akaishi maisha na sisi. Alianza akiwa mdogo, akaenda miaka 10, miaka 20, akaishi miaka takriban 33 hapa duniani, akaishi maisha yetu. Na unajua fuatana nami katika somo ambalo tutakuja kulileta hapo baadaye, siku nyingine ambayo itakuwa inahusu Yesu alipokuja. Huyu Mungu anakuja duniani, anaunganika na mwili. Na kuna kauli utakuwa umeisikia kwamba Yesu ni Mungu 100%, alafu alikuwa mwanadamu 100%, lakini alikuwa Mungu 100% alipokuwa duniani. Ni kusema kwamba Mungu yeye alipokuja duniani akauchukua mwili katika tumbo la Bikira Mariamu. Akiwa katika tumbo la Bikira Mariamu, uungu ukaunganika pamoja na ubinadamu, na mchakato huo unaitwa kwa lugha ya Kiingereza incarnation. Sisi tunazaliwa baada ya yai la baba na la mama kukutana, ikatokea fertilization. Hapo sasa ndipo tunakuja kuumbika kwenye tumbo la mama. Lakini uumbaji wa kutokea kwa Yesu haikuwa kwa process hizo, haikuwa kwa mchakato huo. Yeye alipokuwa katika tumbo la Mariamu Bikira, ilikuja ikaingia uungu, ukaingia uungu ukaunganika na ubinadamu kwenye mchakato unaitwa incarnation. Na hapa ndipo akaja kuzaliwa Yesu. Some pamoja kitabu kile cha Mathayo sura kitabu cha Mathayo sura ya pili na ile sura ya pili aya ya kwanza nasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Na hapa sasa Mathayo anaonesha Yesu alizaliwa. Na alizaliwa, kumbuka usije ukasahau, alizaliwa kwa muunganiko huo. Kwa hiyo Yesu alikuwa ni Mungu na Yesu alikuwa pia mwanadamu. Alikuwa mwanadamu kwa nini?
Wakati mwingine unaweza ukasema kwa nini alikuwa mwanadamu? Ni kwa sababu ili mwanadamu aweze kuishi tena, kusamehewa kosa lake kusingemfanya asili yake imfanye aweze kuishi. Na kwa hiyo Yesu akapaswa aje aishi maisha, na hayo maisha ambayo atayaishi yawe maisha ambayo hayana dhambi, tangu anapozaliwa mpaka pale anapokufa, anapoondoka duniani, aishi katika ubinadamu, katika asili ya ubinadamu bila kufanya dhambi yoyote. Na hayo maisha ambayo atakuwa ameyaishi yatakuwa ni package ambayo wanadamu wote watakuja kupewa. Hawawezi kufanywa waishi maisha ambayo hayo yatawafanya waonekane wamefaa kuishi mbinguni. Watapaswa kupokea maisha mapya ambayo haya yanapatikana kupitia Yesu Kristo. Na rafiki zangu niwaambie, kama kuna namna ambavyo Mungu angeweza kutuokoa, kama kutuokoa kwetu kusingehitaji Yesu kuja duniani, basi Mungu angefanya hivyo. Ninaelewa kuna wakati mwingine kuna mkanganyiko kwamba inakuwaje Mungu anakufa pale msalabani, inakuwaje Mungu anakuja kuishi hapa, inakuwaje Mungu anakula, inakuwaje Mungu analala. Nikwambie wapenzi watazamaji, kama kuna wakati ambapo tungejivunia ni kwamba alikuja akalala, ni kwamba alikuja akahuzunika, ni kwamba alikuja akachoka, ni kwamba alikuja akalia, ni kwamba alikuja akashiriki mambo ya kibinadamu. Ni kusema kwamba wakati anashiriki hayo alikuwa anatafutia maisha ya baadaye ambayo na sisi tutajivunia kwa hayo, maana maisha yetu hayatufai tena, maisha yetu ni machafu. Neno la Mungu inasema, tazama, Mungu alitazama kutoka mbinguni aone kama kuna mtu amtafutaye Bwana, lakini akaona watu wote wameoza, hakuna mtafutaye Bwana. Niwaambie, hata kama mwanadamu angetenda jambo gani jema mbele za watu, angetenda jambo gani jema mbele za Mungu, bado alifai kumpatia asili ya kuishi mbele za Mungu, kwa sababu asili yetu iliharibiwa na dhambi. Kwa hiyo Yesu kwenye kitabu cha Mathayo, ukisoma hapo, kitabu cha Luka, kitabu cha Marko, kitabu cha Yohana, ukisoma hapo pote inaonyesha wazi Yesu alikuja akaishi maisha akiwa mdogo, kama mimi nilivyowahi kuwa mdogo, kama wewe ulivyowahi kuwa mdogo, kama fulani huyo jirani alivyowahi kuwa mdogo, lakini akawa kijana, akaupitia ujana, akafika kwenye umri wa utu uzima, akapitia utu uzima. Na hapo package ya maisha aliyokuwa nayo Yesu ikatosha kuhesabika ni package ya maisha ya mwanadamu atakaye muamini. Na sasa mpenzi mtazamaji, ukisoma kitabu kile na kitabu cha Filipi sura ya 2 na aya 8, wa Filipi sura ya 2 na aya 8, neno la Mungu inasema, tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Rafiki yangu, Yesu alikuja akaishi maisha hayo, na baada ya hapo akaenda msalabani. Ukisoma Injili hizo zitakuonesha vizuri. Akaenda msalabani kwenye kitabu kile cha Luka sura 23. Ukisoma vizuri hapo utakutana na hiyo habari ya kwamba Yesu alikufa pale msalabani.
Lakini ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 18, 19 na sura 20 utakutana na hiyo habari ya kufa kwa Yesu. Sasa kidogo nizungumzie Yesu akiwa msalabani. Yesu akiwa msalabani alipaswa atii hata mauti, akubali. Ni kweli yeye ana uungu, lakini alipaswa asiutumie kujiokoa. Alipaswa asiutumie kufanya jambo lolote lile ambalo ni wajibu wake kwa Mungu, wajibu wa kibinadamu kwa Mungu. Yesu hakupaswa kuuchanganya na uungu wake, alifanya kama binadamu kamili. Na akiwa pale msalabani alinyenyekea, alipigwa kwa mapigo ya kila aina ambayo yaliletwa na jeshi hili la Kirumi. Lakini Yesu hakufa pale msalabani kwa sababu ya maumivu na mapigo ya jeshi la Kirumi, bali ni kwa sababu alipaswa akiwa msalabani alipe gharama ya neno la Mungu lililosema mwanadamu akila tunda atakufa. Na kwa hivyo alipaswa afe ili mwanadamu asamehewe dhambi, asamehewe kosa, lakini aweke hitimisho la maisha makamilifu ambayo maisha hayo watahesabiwa wote wanaomwamini Mungu, watahesabiwa wote watakaomtii Mungu, watahesabiwa wote watakaomwamini Yesu. Na rafiki zangu, Yesu alikufa pale msalabani, na alipokufa akautoa uhai wake, si kwa sababu alikufa kwa kuuawa na Mungu, bali alikufa kwa kutoa uhai wake mwenyewe. Kitabu kile cha Yohana sura ya 10 na aya ya 17 na 18, ukisoma hapo neno la Mungu linasema, anasema hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe, nami ninao uwezo wa kuutoa, ninao na uwezo wa kuutwaa tena. Agizo hilo nilipokea kwa Baba yangu. Yesu mwenyewe akiwa msalabani akakubali kutii. Kitabu kile cha Wafilipi sura ya 2 na aya 8 anasema alikubali kuwa mtiifu. Angeweza kujiondoa kwenye msalaba, angeweza kujiondoa kwenye maumivu, lakini akakubali kutii. Kwa nini atii? Kama ambavyo mwanadamu alishindwa kutii kutokula mti wa bustanini, Yesu alipaswa kuwa mtii kwa mti huu ambao unakwenda unaruhusu kafara. Jinsi ambavyo Adamu alishindwa kutii katika mti, Yesu anatii akiwa kwenye mti. Alikubali kunyenyekea, alikubali kufa. Na rafiki zangu, Yesu alipokufa akafanyika kuwa alama. Kila mwanadamu ambaye asili yake ana dhambi, asili yake ni dhambi, kwa kumtazama Yesu angebadilishwa. Na rafiki zangu niwaambie, upendo wa Yesu na utii wa Yesu kwa Mungu ndiyo package ya maisha ambayo wanadamu wote wanaomwamini Yesu wanapewa. Rafiki zangu niwaambie, wito wa kumpokea Yesu unapokuja unatuhitaji kadhalika hata sisi, kama ambavyo Yesu alitii maisha yake matakatifu akaleta kwa ajili yetu, nasi tunapaswa kumpenda Yesu, tunapaswa kumtii Yesu. Kama ambavyo Yesu alitii na kupenda kutuokoa, lazima hata sisi tukubali kwa kutii na kupenda kumpenda Yesu na kumtii Yesu, nasi ndipo tutapokea wokovu huo. Niweke sentensi hii vizuri, ni kwamba kila mtu ambaye anatamani kuyaona maisha haya ya baadaye, maisha haya mazuri ya mbinguni, lazima akubali kumtii Yesu. Halipo tena tunda la mti wa bustani ili tulitii kuonesha kwamba tunamtii Mungu, halipo. Lakini uko mti unaitwa Calvary, Uko mti uliomtundika Yesu, yuko Yesu huyo, tukimtii huyo, tukimpenda, hapo ndipo maisha yake yanahesabiwa kuwa maisha yetu. Tunahesabika tukuishi na dhambi, tunahesabika tukuwahi kuwa waovu, na maisha ya Yesu ndiyo yanatufanya tuweze kuishi baada ya maisha haya. Ni kusema nini, mpenzi mtazamaji na msikilizaji? Ni kusema kwamba haifai tu kumpenda Yesu. Hesabu mara ngapi umetii mapenzi yake. Mara ngapi amekuita uwe mtiifu kwenye maombi. Mara ngapi amekuita uwe mtiifu kuacha dhambi. Mara ngapi amekuita uwe mtiifu kwa madogo au makubwa aliyokuonesha kwenye maisha yako. Ni kweli upendo wa Yesu upo tayari kutusamehe, lakini wito wa kutii hauwezi kumfanya mtu anayeukwepa aweze kuokolewa. Pale msalabani wote makosa yetu yaliondolewa. Pale msalabani tuliwekewa maisha baada ya hapa. Maisha ya Yesu ndiyo maisha ambayo tutahesabiwa mbinguni. Ni kusema kwamba swali langu nalijibu vizuri sasa. Watu wote, binadamu wote, makosa yetu tunasamehewa kupitia Yesu. Lakini baada ya hapo kwenda mbinguni, kuishi mbinguni, kuishi maisha ya umilele, hatutaishi kwa sababu tulishika sheria za Mungu. Hatutaishi kwa sababu tulitenda wema, kwa sababu tulikuwa na maombi mengi, kwa sababu tulisoma neno sana. Tutaishi kwa sababu tutahesabiwa maisha ambayo Yesu aliyaishi kwa takribani miaka 33 yamehesabika kwamba tumeyaishi sisi. Na ndiyo maana tutaishi maisha marefu kwa sababu Yesu aliishi maisha ya ukamilifu, aliishi maisha ya kumtii Mungu. Tutahesabika tunamtii Mungu, tutahesabika tunampenda Mungu, si kwa sababu tunatenda, si kwa sababu tumefanya, ni kwa sababu Yesu alitii, ni kwa sababu Yesu kwa miaka takriban 33 maisha yake yalikuwa makamilifu, hayakuwa ya dhambi. Mpaka anaangikwa msalabani, Yesu anakufa akiwa mkamilifu, ili ukamilifu wa maisha yake tuhesabiwe sisi, mimi na wewe. Wito wangu, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, unapokubali kuwa mtii kwa Kristo, unapokubali kubadilishwa maisha yako, hata maisha yako ya familia yatabadilika. Utakuwa mtii kwa mume wako, utampenda mume wako, utakuwa mtii kwa baba yako, utampenda baba yako, utawapenda wazazi, utawapenda ndugu, utampenda mfanyakazi mwenzako, utampenda mwajiri wako. Kila binadamu anastahili kupendwa utampenda, anastahili kutii utamtii bila shuruti, bila kulazimishwa. Rafiki zangu, yeyote anayemtazama Yesu akamwekea mikono yake kwamba Yesu alikufa kwa ajili yangu, ndani ya moyo wake anabadilishwa, anaumbiwa moyo wa utii, anaumbiwa moyo wa upendo. Kadiri tunavyompenda Yesu, kadiri tunavyomtii Yesu kwamba ulikufa kwa ajili yetu, nipe maisha hayo, natamani kuishi kama wewe, natamani. Hivyo ndivyo tunavyokuwa tukijisogeza kwake. Na Yesu atakaporudi, maisha yake yatahesabika kuwa ndiyo maisha yetu. Na rafiki zangu, nimalizie kwa kusema hauwezi kutenga utii pamoja na upendo. Ikiwa unamtii Mungu, lazima moyo wako utampenda Mungu. Ikiwa unampenda Mungu, lazima utamtii Mungu. Ni kweli kabisa. Kuna nyakati unaweza ukapitia uzoefu wa maisha ya kuwa na dini ya ukomavu, ukaamini yako mengi unayafanya kwa Mungu, bado hatujafanya vya kutosha. Ukaamini kuna wema umeufanya kwa Mungu, bado hatujafanya wema wa kutosha. Ukaamini unafanya maombi, bado hatujafanya maombi ya kutosha. Ukaamini unasoma neno, bado hatujasoma neno vya kutosha. Kwa ufupi, unaweza ukaishi maisha ukadhani kuna wema mkubwa umeufanya, lakini bado hatujafanya wema. Kila ambacho tunakifanya tunathibitisha Yesu na kuhitaji. Tunathibitisha Yesu, wewe peke yako ndiyo unafaa kwenye maisha yangu. Na rafiki zangu, utakapomfanya Yesu kuwa rafiki, ukamfanya Yesu kuwa karibu, naye anakaribia, naye atakupenda, na wewe anaporudi atakupatia uzima wa milele. Namuita Yesu kwenye maisha yako, umpokee, awe karibu na wewe, aishi pamoja na wewe. Basi tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu mwema, nakushukuru kwa ajili ya ndugu yangu msikilizaji. Mpatie moyo wa kukupenda na moyo wa kukutii, ili maisha yako ulioishi duniani yahesabike kwangu na kwake unaporudi mara ya pili, kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana.